Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe katika kipindi bora kabisa ukipendacho cha Nyota Zenu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Langu jina naitwa Nor Isa wa Sleman. Niko naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ilivyo kawaida yake, basi katika ufunguzi wake lazima upate utabiri wako wa wiki, ili upate kutambua wiki yako iko vipi, ili upate kutambua mambo yanaendaje, ili upate kujiweka sawa kabisa katika kupangilia mipango yako. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati ama kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakupa utabiri wako na utapata kutambua kabisa wiki yako iko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza na utabiri wako kama ilivyokuwa kawaida, na shika kidole chochote ambacho kiko katika mkono wako, aidha mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Vidole vyako kama nilivyosema viko vitano, kwa hiyo unaweza kushika kidole chochote katika vidole hivyo, alafu nitakwambia utabiri wako. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, watu unaodhani kuwa ni wageni kwako na kuwaamini hawatakuwa hivyo. Angalia kila hatua watakayopiga kuja karibu yako. Wale watu ambao watakaokuwa ni wageni kwako, angalia kila hatua watakayopiga kuja karibu yako. Sababu zinazokukwaza au mambo ambayo yanayokukwaza wewe, basi yanaweza yakapata ufumbuzi kama utakuwa tayari kushirikiana na watu wengine. Ikiwa utakuwa tayari kushirikiana na watu wengine, basi mambo yako yanaweza yakaenda katika hali nzuri sana, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, ni wakati wako hivi sasa wa kujenga uhusiano au mahusiano mapya. Wale walioshindwa kukusaidia hawana jambo linaloweza kukuvusha kutoka hapo ulipo. Epuka haraka za kufikia mafanikio kabla ya muda. Mambo yanaweza kwenda tofauti na kukuacha kwenye wakati mgumu sana. Epuka haraka za kufikia mafanikio kabla ya muda. Mambo yanaweza kwenda tofauti na kukuacha kwenye wakati mgumu, kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, wiki hii utajisikia mwingi wa furaha. Hii ni wiki ya furaha kwako, utajisikia mwingi wa furaha. Tumia nafasi hii vizuri kucheka na wenzako, kufurahi na wenzako, wapenzi wako. Usifanye mambo ambayo hukuyazoea hapo awali, kwa sababu unaweza ukapata shida au ukapata matatizo. Juhudi au jitihada ni muhimu kwako sana wakati huu, na wiki hii hutaweza kufikia malengo kutokana na kufanya mambo taratibu. Kama utafanya mambo taratibu, basi huwezi kufikia malengo yako. Fanya bidii, ongeza bidii, na shughuli zako zitakwenda vizuri na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri sana, kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, hii ni wiki nzuri sana ya kusema ukweli. Hii ni wiki nzuri sana kwako ya kusema ukweli kwa yale ambayo unayodhani unajitahidi au unahitaji kuwaambia wengine. Tumia muda huu kutafakari kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Kuna watu ambao wanahitaji kuingilia mambo yako, na ukitoa mwanya kila kitu kitakwenda kombo. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini katika kufanya maamuzi. Na ikiwa umeshika kidole gumba, basi inaashiria kwamba hata mambo yako hata kama mambo yako hayatakwenda vizuri sana katika wiki hii, bado utabaki na furaha kama kawaida. Hata kama ikiwa mambo yako hayatakwenda vizuri katika wiki hii, bado utabaki na furaha kama kawaida. Mtu ambaye unadhani hataweza kukusaidia ndiyo atakuwa na sababu na msaada mkubwa sana kwa upande wako. Kwa hiyo jaribu sana kumpa nafasi yule mtu ambaye unadhani kwamba hataweza kukusaidia, atakuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wako. Kwa hiyo jaribu sana kumpa nafasi, na utaona mambo yako yanakwenda katika hali nzuri sana kama ikiwa umeshika kidole gumba.
Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi inaashiria tu kwamba kuna mambo ambayo marafiki zako wa karibu watahitaji kutoka kwako, kuwa karibu kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Kuna mambo marafiki zako wa karibu watahitaji kutoka kwako, kuwa karibu kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Na mbinu unazotumia za kujenga urafiki inaonekana kwamba hazitakusaidia kwa sasa. Ni wakati wa kuangalia njia nyingine za kukuwezesha kuweza kufanikiwa. Zile mbinu ambazo unazotumia hivi sasa haziwezi kukusaidia. Kwa hiyo ni wakati wa kutumia mbinu nyingine za kuweza kukusaidia katika kupata kile ambacho unachokitaka. Huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo mazuri sana kuweza kuyazingatia. Uzingatie mambo hayo na utaweza ukapata faida kubwa sana katika kile ambacho utakachokuwa unafanya wiki hii. Maana ya kwamba kukwambia kwamba ushike kidole ni kukupa muongozo wa wewe kuweza kuwa na wiki njema, ambayo wiki hiyo ukiyafuatilia hayo ambayo tuliokuwa tumekwambia inaweza ikakusaidia kukuweka katika hali nzuri na mambo yako yakaweza kuwa ya mafanikio. Na ukiyafuata hayo tuliokuambia, basi utaona kwamba mambo yanakuwa mepesi, lakini ukiwa utapingana nayo vile vile, basi mambo yanaweza yakawa mazito kwa upande wako. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako katika wiki hii.
Baada ya kusikia utabiri wako wa wiki uko vipi, wapata kuelewa wiki yako itaendaje, nini ufanye, nini uache ili kuhakikisha mambo yanakuwa matamu. Na imani umepata faida ya kutosha sana. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Tumerejea, niko naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein. Baada ya kukupa utabiri wako wa wiki, sasa nakupa mwendelezo wa wiki iliyopita. Tulianza kukupa maana herufi ya mwanzo ya jina lako, lakini leo tutaendelea wale watu ambao majina yao yanaanza na herufi I mpaka Z. Nini maana yake herufi ya mwanzo ya jina lako? Maalim yuko tayari kabisa kukujuza maana nzima ya herufi yako. Karibu sana Maalim, upate kutujuza. Niendelee au niache?
Tunakwenda katika awamu ya pili ya kipindi hiki kwa kuzungumzia herufi za majina. Wiki iliyopita tulianza herufi ya A mpaka H. Leo tunaendelea herufi ya I kwa wale ambao walikuwa hawakusikia. Kwa hiyo tunaendelea katika herufi ya I. I kina Isa, kina Idrisa, inawakilisha kubadilisha, kubadilika, kusafiri na ugenini. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya I, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye kupenda sheria, ni mtu mwenye kupenda mpangilio, una huruma na utu, alafu ni kiumbe ambaye unajiamini sana katika mambo yako, lakini wakati mwingine unakuwa una hasira sana. Kwa hiyo punguza hizo hasira za haraka haraka, zinaweza zikakuvurugia mambo yako. Hiyo ni herufi ya I. Herufi ya J, kina James hawa au kina Jackson. J inawakilisha kuongoza. Viongozi, maana nyota ya mbuzi. Mbuzi ni uongozi, kuongoza siasa, biashara au ukubwa. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya J, basi wewe ni mtu mwenye matamanio, ni mtu mkweli, ni mtu mkarimu, ni mtu mwerevu, ni mtu mjanja, ni mtu usiokubali kushindwa. Kutokana na tabia hiyo, basi huwa unapata mafanikio makubwa sana. Kasoro yako ni kwamba kuna wakati unakuwa na uvivu, na unakosa mwelekeo. Ndio kasoro yako tu hiyo, lakini ukiondoa hiyo kasoro, basi unakuwa unafanikiwa sana. Herufi inayofuata ni herufi ya K. K inawakilisha kufuzu, kufanikiwa kupitia rafiki au muungano.
Yaani wewe ukitaka kufanikiwa, ukitaka kupata mafanikio kama herufi yako ni K, basi unaweza kufanikiwa kwa kupitia rafiki yako au kwa kuungana na mtu. Kwa mfano kama unataka kufungua kampuni, basi uungane na mtu katika kampuni yako na unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya K, basi utakuwa ni mtu mwenye ujeuri. Utakuwa ni mtu mwenye ujeuri, mwenye msimamo thabiti, mashuhuri, mwenye uwezo wa kushawishi, kuamsha hisia za watu, na una uwezo wa utambuzi ambao watu wengine hawana. Una uwezo wa utambuzi ambao watu wengine hawana, lakini ni mtu ambaye usioridhika na hali ya kimaisha. Kadri maisha yanavyokwenda, basi unataka upate zaidi. Ukipata kidogo, basi unataka upate zaidi, upate zaidi, upate zaidi na uweze kufanikiwa. Hiyo ni kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya K. Herufi ya L. L inawakilisha kupingwa, upinzani, kupingana, mafanikio baada ya shida na safari. Kama iko jina lako limeanzia na herufi ya L, basi wewe ni mtu wa vitendo. Action man wanasema ni mtu wa vitendo, mwenye hisani, unayependa kujipanga vizuri kimaisha, lakini pamoja na hayo jihadhari na ajali za mara kwa mara, kubwa au ndogo, aidha nyumbani au katika mishughuliko yako ya kazi. Kwa hiyo jihadhari sana na ajali za mara kwa mara kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya L. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya M, basi M inawakilisha mabadiliko baada ya kurejea au baada ya talaka. Na nikisema baada ya talaka, unaweza ukaoa au ukaolewa, halafu baada ya kuachwa ukapata mabadiliko makubwa sana, aidha kwa uzuri au kwa ubaya, ndio maana yake. Kwa hiyo kama iko jina lako linaanzia na herufi ya M, basi wewe kwanza ni mtu mwenye kujiamini, ni mchapakazi, na unakuwa unaweza ukapata mafanikio makubwa sana. Watu wa M wengi mara nyingi wanakuwa wanapata mafanikio makubwa sana. Ni watu waropokaji au watu wanaopenda sana kusema, wenye haraka na wepesi sana kukasirika. Herufi inayofuata ni herufi ya N. N inawakilisha kukwama kipesa. Unaweza ukakwama kipesa katika maisha yako, lakini unaweza ukapata vile vile mafanikio baada ya kurejea kazini au nyumbani. Unaweza ukaondoka nyumbani ukaenda ukakwama kipesa, lakini ukirudi nyumbani au ukaungana na watu wako nyumbani ukaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya N, basi wewe ni mtu mbunifu. Ujijue kwamba ni mtu mbunifu na hisia kali na hupenda kuwasiliana. Kasoro yako kubwa ni kwamba una wivu sana. Kwa hiyo punguza huo wivu wako na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri. Halafu herufi inayofuata ni herufi ya O. O inawakilisha uzazi wa watoto. Hata kama ikiwa hujazaa na herufi yake ni O, basi ujue kwamba utazaa. O inawakilisha kuleta bahati. O inawakilisha ushindi katika mambo mengi, hasa masuala ya kimichezo au katika mambo ya kimasomo. Na kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya O, basi wewe ni mtu mwenye subira, una subira sana, ni mtu mvumilivu sana, mwenye bidii ya kusoma, ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia za watu. Una uwezo mkubwa wa kuweza kudhibiti hisia za watu. Herufi ya P inawakilisha kupotelewa, kuuguliwa, wizi na masomo ya juu. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya P, kina Patrick, kina Peter, kina Pumlile, basi wewe ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha, una hekima kubwa, una nguvu za kiroho, lakini unapenda sana kujitumbukiza katika mambo ya watu. Kwa hiyo tabia hiyo achana nayo, kujitumbukiza katika mambo ya watu, na unaweza ukapata mafanikio kama usipojitumbukiza katika mambo ya watu. Herufi inayofuata ni herufi ya Q. Q inawakilisha ndoa, inawakilisha kufuzu au kufanikiwa baada ya kurejeana. Na kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya Q, basi wewe ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili. Mambo ya asili, mambo ya utamaduni. Ni mtu usioelezeka au kutambulika tabia yako kirahisi, na una uwezo wa kuonesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo ni mtu uliopooza sana, ni mtu ambaye mpole na umepooza sana, hata katika mazungumzo na watu wengine, basi unakuwa huna ule uchangamfu wa kuweza kufanya kwamba watu wakuone kwamba wewe unakuwa unazungumza zungumza sana. Herufi ya R inawakilisha kuporomoka, kupata nguvu, kusafiri mbali na kushinda. Utaporomoka katika maisha, halafu utapata nguvu, lakini unasafiri mbali na vile vile inaashiria ni ushindi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya R, basi wewe ni mtu mwenye uvumilivu, ni mtu mwenye huruma, lakini una hasira za haraka pale muda za haraka haraka, na muda wote unakuwa ni mtu unayependa amani na hupendi sana ugomvi, hutaki ugomvi kabisa.
Herufi inayofuata ni herufi ya S. S inawakilisha kufuzu, ugenini, kupata mali na magari. Kwa hiyo kama huna gari au huna mali, basi ujue kwamba utapata mali na utapata gari. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya S, basi ni mtu mwenye mvuto mkali, mwenye kuleta utajiri, ni mtu mwenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa. Kwa hiyo mageuzi makubwa sana yanaweza yakakutokea. Herufi ya T inawakilisha utajiri, kujenga kesi au ukafanikiwa baada ya kushinda kesi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya T, basi wewe ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho na unatumia nguvu za ziada kuwasaidia watu wengine na kupata mafanikio baada ya muda mrefu, na ni mtu mwenye hisia kali na mwepesi sana kushawishika. Herufi ya U ambayo ndio inayofuata inawakilisha ushindi wa pesa, kunyang'anywa mali na pesa mara kwa mara. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya U, basi wewe ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla, unapenda uhuru wa mapenzi, lakini ni mtu binafsi, alafu mwenye tamaa na mtu ambaye umekosa maamuzi. Herufi inayofuata ni herufi ya V. V inawakilisha utajiri, bahati nasibu, kupewa, kuokota na ndoa nyingi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya V, basi wewe ni mtu wa kuchapa kazi, mwenye bidii, usiochoka, hata hivyo ni mtu ambaye usiyetabirika. Na herufi inayofuata ni herufi ya W. W inawakilisha pesa, kazi, ni rahisi kusaidia watoto wengi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya W, basi wewe ni mtu muwazi, ni mtu mchangamfu kupita kiasi, mwenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mbaya, na ni mtu mwenye tamaa ya kufanya mambo ambayo ya hatari. Herufi inayofuata ni herufi ya X. Herufi ya X. X inawakilisha uzazi, kupata jengo na utajiri. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya X, basi wewe ni mtu ambaye usiopenda kuwekewa kipingamizi katika mambo yako, na unapenda sana anasa, na ni rahisi kujiingiza katika mambo yasiyofaa na kujitoa uaminifu. Herufi inayofuata ni herufi ya Y. Y inawakilisha kupata bahati, uandishi, watoto na uongozi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya Y, basi wewe ni mtu mwenye kupenda uhuru, wa kupenda kupingwa, haupendi kupingwa katika jambo lako lolote, na ni mtu ambaye unaokosa uamuzi na kuwasababishia watu kupoteza bahati zao katika maisha, kama ikiwa herufi yako ni herufi ya Y. Na mwisho herufi ya Z. Z inawakilisha kuuguliwa, watoto, vitu kupotea, shida na pesa. Kwa hiyo mwenye herufi ya Z, jina linaloanzia na Z, ni mtu mwenye kupenda matumaini, ni mtu mwenye amani, mwenye msimamo, na mwenye kupenda kushauriwa, mwenye kufikiria na kufanya mambo kabla ya jambo lolote au katika kufanya maamuzi. Nimeamua kukupa maelezo haya ya herufi hizi katika vipindi hivi viwili vilivyopita ili kukutayarisha, kwa sababu tuko katika mwisho wa mwaka na tunakaribia kutoa utabiri wa mwaka 2016. Kwa hiyo nimeamua kukupa maelezo haya ili uweze kama kukutayarisha, niweze kukutayarisha uweze kujua kwamba katika utabiri utakaokuja nikisema herufi fulani unajijua kwamba huyu ni mtu wa aina fulani na utabiri wako utakuwa namna fulani. Kwa hiyo katika kipindi kitakachokuja tutakuwa tunazungumzia utabiri wako wa mwaka wa 2016. Kumbuka kwamba hii ni wiki ya mwisho ya mwaka. Kwa hiyo katika kipindi kinachokuja mwaka 2016 utataka kujua mambo gani ambayo yatakayokutokea katika mambo ya kikazi au ya kimaisha au mambo ya kisiasa au ya kimapenzi kwa ujumla. Kwa hiyo na kuandaa kabisa ili uweze kufahamu, na katika kipindi kinachokuja nitakupa utabiri wako wa mwaka 2016 ili uweze kujua mambo gani yanayoweza kutokea. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu, kipindi kinachokuja, ili uweze kujua mambo yatakayojiri katika mwaka wako wa 2016.
Baada ya kupata maana nzima ya herufi ya mwanzo ya jina lako kutokea kwa bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani upata faida ya kutosha sana. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, Kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Bado niko naye Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Nor Isa wa Sleman. Ilivyo ada basi, au kama kawaida yetu, jamani, kila mmoja anaota ndoto, lakini unaota nini na unachokiota unajua maana yake, unakuwa ufahamu. Lakini vipo vitu ambavyo ama ziko ndoto ambazo zingine zina maana na zingine hazina maana. Ndoto zipi sasa zenye maana na zipi ambazo hazina maana? Yote hayo utayapata kutokea kwa bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein atakujuza hapa. Ukiota ndoto ipi basi ina maana na ukiota ndoto ipi basi haina maana. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika hii awamu ya tatu leo nimeulizwa tena, pamoja na kwamba nilikuwa nikizungumzia masuala ya ndoto, lakini leo nimeulizwa kuhusu ndoto zipi ambazo zina maana. Niliwahi kulitoa hili somo muda mrefu uliopita, lakini leo nimeona kwamba nirudie kwa faida ya wale wengine ambao labda walikuwa hawakuweza kukiona kipindi au hawakuweza kujua. Tuangalie ndoto zipi ambazo zenye maana, kwa sababu kila mtu anaota. Sasa ndoto zenye maana au ujumbe ni zile ambazo unazoziota kati ya saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Wakati huo mwili unakuwa umepumzika na umeshamaliza kazi ya kusaga chakula. Usiku unapolala mwili unafanya kazi ya kusaga chakula. Umeshakula, unafanya kazi ya kusaga chakula, ukishamaliza umeshapumzika. Kwa hiyo kuanzia saa 9 mpaka saa 1 asubuhi, basi ukiota ndoto, ile ndoto inakuwa ina maana. Na ndoto kama nilivyokuambia ziko za aina nyingi. Kuna ndoto za mchana, kuna ndoto zinazojirudia rudia, kuna ndoto zingine za wanasema prophetic, za kitume, kuna ndoto za aina nyingi sana. Lakini sasa nitakuombea zile ambazo zina maana. Usiote mchana ukajua kwamba ndoto hiyo labda mchana inakuwa ina maana fulani. Sasa ndoto unazoziota mapema usiku mara unapolala, hiyo inakuwa haizina maana yote. Ukiingia kitandani tu ukaanza kuota pale, basi ndoto ile inakuwa haina maana yote. Na ndoto unazoota ukiwa na matatizo, kwa mfano unaumwa, unaugua, zile zinakuwa hazina maana yote. Au ukiwa umelala sehemu yenye kelele nyingi nje, au katika ngoma, au katika disco, au umelala katika chumba kwenye joto jingi, zile zinakuwa hazina maana. Maana katika disco unaweza kwenda kule umelewa ukalala, mziki unapigwa na wewe unaota vile vile, au kuna ngoma nyumbani kwenu umekunywa pombe labda umelewa umelala, lakini unaota vile vile. Sasa zile zinakuwa hazina maana. Au ndoto unazoota ikiwa chumbani kwako kuna televisheni au kuna radio inawaka, ile ina influence, inakufanya mambo, unaweza kujikuta saa nyingine wewe ndio mtangazaji. Zile zinakuwa hazina maana yote. Sasa ndoto ina tafsiri nyingi kama nilivyokuwa nikizungumza, nimezungumza hapa katika vipindi vilivyopita kwa uchache wake, lakini kuna tafsiri ya ujumla ya ndoto. Kwa mfano, ukiota vitu vina ncha kali kama kisu, mkasi, shoka, panga, msumari, kwa njia yoyote ile, ukikiota kitu kama hicho, basi inaashiria kwamba utapata habari mbaya au utapata bahati mbaya au kuna habari ya kifo au kufungwa au ugonjwa au kufukuzwa kazi au kuibiwa au kutapeliwa au hata moto. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakachokiota katika ndoto, mtu kashika kisu au umeshika panga, umedungwa na msumari, umekatwa na mkasi, umekatwa na msumari umekutoboa katika mguu, au umeona unapigilia msumari, basi vitu kama hivyo vinaashiria dalili mbaya. Lakini ukiota kitu chochote cheupe, umemwota bibi amefariki zamani, amekuja amevaa nguo nyeupe kabisa, au umeona gari nyeupe au nyumba nyeupe, hiyo ni dalili kwa muotaji kupata bahati nzuri au mambo mazuri au kupata pesa au kupata mchumba au kupata safari yenye faida, kupata cheo, kupona ugonjwa au kuzaliwa kwa mtoto. Kwa hiyo kitu chochote cheupe katika ndoto ni dalili hiyo. Lakini ukiota kitu kichafu au cheusi, basi inakuwa kinyume chake. Kitu kichafu au cheusi inakuwa kinyume chake. Ukiota kitu chochote kichafu kisichopendeza kwa muotaji, basi ni dalili bahati mbaya au kupingwa katika mambo yako, kufanyiwa fitna kazini au katika biashara, kutorokwa na mke au mpenzi, kupoteza mali, kuibiwa, kupigwa, kukamatwa na polisi au ajali. Kwa hiyo kitu chochote kibaya au kichafu basi inaashiria mambo hayo. Ukiota unapanda juu, kupanda juu kwa aina yoyote vile, kama kupaa, kupanda ngazi, kupanda kamba, hiyo nayo inaashiria mafanikio ya kimaisha. Na kadri unavyozidi kwenda juu, basi mafanikio ndio yanazidi kuwa makubwa. Na ukiota unashuka chini au unaanguka katika ndoto hiyo, kwa mwotaji ni dalili ya kukwama au kupata pingamizi katika mambo yako. Kadri unavyozidi kwenda chini ndio kiwango cha kuharibikiwa kwa mambo yako. Kwa hiyo unapokwenda chini, basi na mambo yanazidi kuwa yanakwenda mabaya sana. Ndoto za kuota unastarehe zina maana tofauti. Ziko mbaya alafu zipo nzuri na za bahati nzuri. Kwa mfano, ukiota unafurahia labda ngoma au harusi au tafrija au unacheza mziki uliokufurahisha, hiyo kwa mwotaji inakuwa ni dalili ya mafanikio. Unaweza ukapata mafanikio katika mambo hayo. Lakini ukiota uko katika sehemu hizo alafu hufurahii yale yanayoendelea hapo, ni dalili ya kupata bahati mbaya. Halafu ndoto zingine zinatafsiriwa kulingana na mazingira yake yalivyo. Kwa mfano, ukiota kabati limejaa au nyumba imejaa au nguo yani maji yamejaa, basi maana yake ni kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kama pesa zitaongezeka, kama ugonjwa utapona, kama safari itakuwepo, kama kazi utapata, kama cheo utapata na kadhalika. Lakini ukiota kitu kitupu, kwa mfano umekwenda pahali ukakuta nyumba tupu haina kitu chochote, basi kwa hiyo mwotaji hayo yatakuwa ni mambo mabaya uliyoona yatatokea. Utaibiwa, utatapeliwa, utaumwa na mengine, masuala mengine mengi. Na kama ilivyo ndoto ya maji, ukiota maji yametulia, kama nilivyowahi kuzungumza katika vipindi vilivyopita, ukiota maji yametulia, basi ni dalili ya mafanikio na bahati nzuri, utulivu wa mambo yako. Kama ni kesi utashinda, anayekudai atatulia na utawashinda maadui. Lakini ukiota maji yenye mawimbi na mawimbi yanakuwa makubwa, basi inaashiria ugumu wa mambo na matatizo. Utapata misukosuko ya kimapenzi, kikazi na kimaisha. Sasa ndoto hizi zote zinakuwa zina maana hiyo. Maana ziko nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza katika kipindi kimoja. Kila kadri tutakavyokuwa tunakwenda, tutakuwa tunakupa maana nzima ya ndoto. Lakini ukiingia katika mtandao wangu Mtabiri Maalim Hassan .blog, Mtabiri Maalim Hassan, na ukafungua ukurasa Nyota Zenu, basi unaweza ukapata maana nzima ndoto. Au ukaingia katika blog yangu unaweza ukapata maana nzima ndoto. Au kama ikiwa unataka kupata tafsiri ya ndoto yako, basi unaweza ukanitembelea ofisini kwangu pale Magomeni Mwembechai, maelezo yanapita hapo utayaona, au ukanipigia simu basi ukapata maelezo mazima kuhusu masuala mazima ya ndoto. Nakutakia kila laheri katika mwaka mpya wa 2016, na kumbuka tu kwamba utabiri wako wa mwaka 2016 utakujia katika kipindi kijacho cha Nyota Zenu. Kwa hiyo usikose kuangalia ili uweze kujua mwaka wa 2016 utakuwa vipi kwako wewe katika masuala ya kimaisha au ya kikazi au ya kibiashara.
Na imani umesikia mengi sana, na imani umeelewa vitu vingi sana, na imani mwisho wa kipindi hiki wewe unabaki na faida ya kutosha sana. Mwalimu amegusa sehemu mbalimbali, amegusa utabiri wa wiki, lakini vile vile amekupa maana nzima ya herufi yako ya mwanzo wa jina lako. Lakini hakuishia hapo, amekujuza kuhusiana na ndoto ipi ina maana na ipi haina maana. Hizo zote ni faida kwako. Lakini ikitokezea basi kama utakuwa labda hujaelewa, mimi nakusihi sana mtafute Maalim Hassan Yahya Hussein kupitia nambari zake za simu zinazopita, lakini vile vile unaweza kwenda ofisini kwake chai ukazungumza naye mambo mengi sana. Mimi nasema asante sana kwa kuchagua kutazama Channel 10, lakini nasema asante sana kwa kukaa nasi katika Nyota Zenu. Langu jina naitwa Isa wa Suleiman. Nilikuwa naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa sasa wakati huu basi, muda huu tuliokuwa nao, si tunasema alamsik.